Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ma asbaha bina bin ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr ya dhal jalali wal ikram. Yaqulu alayhi salatu wassalam: fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-sawmu was-sadaqa wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Ibn Majah an Hudhaifa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe wa leo, mtihani wa mtu upo katika mkewe, mali yake, nafsi yake, mtoto wake na jirani yake. Kafara yake ili fitna hii kuepuke ni swala, ni kufunga, kutoa sadaka, kuamrisha jema na kukataza mabaya. Hivyo ndugu yangu msikilizaji, kila binadamu kwa mujibu wa hadithi hii na kila mu'min ana mtihani wake. Yuko aliyesalimika katika mke, lakini mtihani wake upo kwenye mali. Yupo aliyesalimika kwenye mali, lakini mtihani wake ni yeye mwenyewe, ni mtihani. Anaweza akawa anavutia watu wanamtamani katika maasiya, anaweza akawa ana nguvu ikawa apiga watu, awajeruhi watu, ili muradi kwamba nafsi yake mwenyewe ikawa ni mtihani, lakini na watoto wake pia ni mtihani, kama Allah alivyosema, innama amwalukum wa auladukum fitna, kwamba mali zenu na watoto ni mtihani. Na vile vile jirani anaweza akawa mtihani mkubwa. Sasa haya yote au mitihani yote hii, dawa yake ni moja tu: tuswali sana, tufunge sana, tutoe sadaka kwa wingi, tujitahidi sana kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kufanya hivyo, fitna hii itatuepuka. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu shekhi wenu Muhammad Hussein Salim Mbega.